Habari na msomaji ni Phyllis Mwatee.
Shukran Regina. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson ameshutumiwa kwa kudhoofisha juhudi za serikali za kupambana na ugonjwa wa virusi vya korona baada ya kumtetea mshauri mwandamizi Dominic Cummings ambaye anadaiwa kukiuka sheria za kutoka nje. Bwana Johnson anasema Dominic Cummings hakufanya kosa lolote aliposafiri hadi kaskazini mashariki mwa England na mkewe ambaye alikuwa na dalili za virusi vya korona ili kupata msaada wa kifamilia na utunzaji wa watoto. Bwana Cummings amezomewa na watu barabarani huko kaskazini mwa London aliporudi kutoka kwa mkutano wake na waziri mkuu. Kiongozi wa upinzani Keir Starmer anasema kwamba kama angekuwa waziri mkuu takazi Bwana Cummings.
This was a huge
Huu ulikuwa mtihani mkubwa kwa waziri mkuu ambao ameanguka. Hajamfuta kazi bwana Dominic Cummings, hajaitisha kufanyika uchunguzi na anadharau raia wa Uingereza. Mamilioni ya watu kote nchini wamefanya ugumu kutowatembelea jamaa ambao wengine ni wagonjwa ama wamefariki, wasiende hata kwenye mazishi. Wanastahili maelezo bora kuliko waliyopata kutoka kwa waziri mkuu hii leo.
Prime Minister today.
Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ameonya kwamba maambukizi ya ugonjwa wa virusi vya korona nchini humo yataendelea kuongezeka na hali itazidi kuwa mbaya. Amesema idadi ya kesi za maambukizi zimeongezeka hadi 22,000. Hata hivyo, Rais Ramaphosa ametangaza kwamba vizuizi zaidi vya marufuku ya kutoka nje vitaondolewa kuanzia Juni mosi. Marekani imesimamisha usafiri kutoka Brazil kwa watu wasiokuwa na uraia wa Marekani kwa siku 14 kwa sababu ya idadi kubwa ya kesi za virusi vya korona nchini humo. Msemaji wa ikulu ya Marekani ameambia vyombo vya habari kuwa zuio hilo litasaidia kuhakikisha kuwa hakuna watu wenye virusi hivyo wanaoendelea kuingia nchini humo. Siku ya Jumamosi, Brazil ilisajili maambukizo mapya 653. Na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amefika mahakamani kwa tuhuma za ufisadi. Bwana Netanyahu ameyataja makosa dhidi yake ya rushwa, udanganyifu na uvunjaji wa uaminifu kuwa ya kipuzi. Yeye ni waziri mkuu wa kwanza wa kukabiliwa na mashtaka ya uhalifu. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari umesomwa na Phyllis Mwatee. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM, redio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Kumbuka pia unaweza kuchangia katika matangazo haya kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda. Kwa kuanza taarifa tulizokuandalia, Marekani imezuia safari za raia wake waliokuwemo nchini Brazil katika kipindi cha siku 14 zilizopita. Brazil imeibuka na kuwa nchi ya pili duniani kwa maambukizi ya virusi vya korona. Mpaka sasa nchi hiyo ya Amerika ya Kusini imerekodi visa zaidi ya 360,000 huku zaidi ya watu 22,000 wakifariki. Taarifa zaidi na Peter Mfalila.
Msemaji wa ikulu ya Marekani ameviambia vyombo vya habari kuwa zuio hilo litasaidia kuhakikisha kuwa hakuna watu wenye virusi vya korona wanaoendelea kuingia nchini humo. Kwa wasio na uraia wa Marekani ambao wamekuwa nchini Brazil kwa kipindi cha wiki 2 hawataruhusiwa kabisa kuingia Marekani kwa sasa. Hata hivyo, zuio hilo linatajwa kutoathiri kabisa biashara baina ya pande hizo mbili. Hivi karibuni Brazil ilizidi Urusi kwa maambukizi ya virusi vya korona. Rais wa nchi hiyo Jair Bolsonaro mara kwa mara amekuwa akisema kuwa virusi hivyo havina madhara kama inavyodhaniwa, jambo ambalo limekuwa likiibua mzozo nchini humo. Idadi ya vifo nchini Brazil imeongezeka maradufu ndani ya wiki 2 zilizopita ikilinganishwa na miezi 2 nchini Uingereza, miezi 4 nchini Ufaransa na 5 nchini Italia.
I want to emphasize that the easing of some restrictions does not mean that the threat posed by the coronavirus has passed or that
Kwingineko, rais wa Afrika ya Kusini, nchi inayoongoza kuwa na idadi kubwa ya maambukizi barani Afrika, Cyril Ramaphosa ameonya kuwa kuna uwezekano maambukizi yakaongezeka zaidi, huku kukiwa na mpango wa kuanza kuruhusu watu kutoka nje. Ameongeza kuwa kuna uwezekano mkubwa kwamba watu kukaa ndani Bado inaweza kuwa sio njia bora ya kuzuia maambukizi, huku ikishuhudiwa zaidi ya watu 22,000 wakiwa na maambukizi ya korona. Nchi hiyo inatarajiwa kuanza kuondoa baadhi ya makatazo kuanzia Juni 1. Mpaka sasa zaidi ya watu milioni 5.5 wame kote duniani kukiwa na vifo zaidi ya watu 345,000 na waliopona wakiwa milioni 2.1.
Ni Peter Mfalila. Zaidi ya wapiganaji wapatao 100 wa kundi la Maimai wamejisalimisha na kuweka silaha chini katika maeneo ya Kalehe mkoani Kivu ya Kusini Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya mikono ya vikosi vya Umoja wa Mataifa MONUSCO. Kiongozi wa waasi hawa amesema kwamba nia yao ni kudumisha amani na watawahamasisha wapiganaji wengine kuondoka msituni. Mwandishi wetu Byobe Malenga na taarifa zaidi.
Sherehe za ugwabizaji wa silaha zilifanyika katika maeneo ya Chishadu kaskazini magharibi mwa mji wa Bukavu, wakiwa zaidi ya wapiganaji 120 wakiwemo wanawake kwa wanaume walijiunga na muungano wa nguvu za Maimai kwa ajili ya ulinzi wa taifa maarufu kama FMDP. Jenerali Simba Maeshi wa Nkutu ambaye alihudumu katika jeshi la Kongo na kisha kuasi ndiye alikuwa akiongoza kundi hilo la Maimai. Amesema kwamba sasa ni muda wa kutia silaha chini na kujiunga na jeshi la taifa ili kulinda amani, hivyo kwa ajili ya kudumisha amani katika ukanda huu wa mashariki mwa Kongo.
Hii mfano hii nawaza MONUSCO ni témoin, hata na gouvernement ya Kongo ni témoin, hata mwami wa chefferie ya Ngweshe ni témoin. Na tunasema kama wengine nao waangalie hii mfano, sawa vile Shabunda na Ninja nao waangalie hii mfano wa déposer arme MONUSCO ku gouvernement.
Raia wamekuja wana furaha na kusema kwamba hii ni mojawapo ya njia ya kupata amani, lakini hofu wao ni kwamba katika maeneo hayo hakuna askari jeshi au askari polisi na waasi hao wa Mai.